Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1.
Kwenye mitandao kwamba hata kwetu Morogoro kuna tatizo, kuna watu wenye maambukizi ya korona. Sasa hili si zuri sana. Kwanza ni kweli, lakini kulikuwa na watu ambao wanakuwa suspected, walipopimwa wakakutwa wana joto, joto tu limepanda juu. Watu walikuwa wawili, nimeambiwa wawili, kwa kuthibitisha kwamba je, ni kweli si kweli, walichukuliwa vipimo, sasa wakapelekwa kwenda kupima, lakini bahati nzuri majibu yakatoka kwamba hawana korona. Kwa hiyo so far mpaka tunapozungumza hatuna kesi yeyote ndani ya mkoa wa Morogoro ya kuwepo kwa tatizo hili. Lakini sasa tatizo limeanza, watu wanaanza, ukishasikia kichwa kinaumauma sana, sema jamani ni yenyewe. Hata ukienda ukaanzia kwanza napiga kachafya kidogo, haya lazima upimwe kwa uangalifu wa hali ya juu. Sasa watu wakiona hapa mtu anaumwa kichwa anapiga chafya, ndio anakimbilia kwamba tayari bana, hapa kuna tayari kesi. Sasa wale makanjanja wa habari hawa si salama kwetu, wote tukemee, tusiwe na wasemaji wa jambo hili kila mahala, kila mtu ni hodari, kila mtu ni kiongozi katika hili. Hapana, nataka niwaambie kuna utaratibu serikali umeweka ili tusiwachanganye tu wananchi. Nani aripoti juu ya hili katika level yetu ya mkoa? Likitokea, atakayefanya kazi hiyo kwa kushirikiana na wenzake wa wilaya ni Dokta mkuu wa mkoa. Sasa hairuhusiwi kufunga shule kwa avoid mkusanyiko huo, lakini watu wengine walimu na tuition wanaanza kuwakusanya watoto wale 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 wale, mkusanyiko ni ule ule tuliokwepa, wewe unaendelea sasa kukusanya tena. Hiyo hairuhusiwi, na naomba kwa kupitia vyombo vya habari vitangaze, hatutasita kuchukua hatua. Usiruhusu wale walimu wanaotaka kuja kutumia nyumba yako kuwafanya masuala ya tuition, masomo yale ya ziada ambayo walimu watahitaji. Kila mtoto abaki nyumbani. Hilo ndio elekezo, tuzingatie maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kwamba watoto waende nyumbani. Kuhusu swala la usafiri, kila kituo lazima RTO amweke polisi atakayesimamia, na hatutasita kupigwa fine kwa wale ambao hawatasikia hili, kwa sababu magari yapo tu, yakijaa level 6 ikienda ikirudi level 6 itawachukua hawa, na si gari moja, magari yako mengi.
Bahati nzuri ni diwani lakini ni meya manispaa ya Morogoro. Shule zote zinanihusu. Kiukweli ukienda shule zingine zinasikitisha sana. Zinasikitisha sana. Lakini ukiwauliza wazazi wanasema si kazi yao kujenga shule. Wao kazi yao ni kufanya nini? Ni kuzaa watoto na kuwaleta shuleni. Hiyo ni kazi ya serikali. Kazi ya serikali, mwenyekiti hatukukwambia pale. Fedha toka waseme elimu bure zimeendelea kuja kila mwezi, hazijawahi kukoma kwa ajili ya kuwapa elimu watoto wetu. Hela ambazo hatukuweza kupata ni hizo za miundombinu kutoka serikali kuu, lakini kwa upande wa manispaa maboma ambayo yamekuwa yakijengwa tumeendelea kuyamalizia, kama nilivyokupeleka kule Kihonda Sekondari, na mwalimu pale ametoa ushuhuda kwamba majengo haya wananchi wamejenga maboma, lakini serikali imekuja kumalizia na kuleta madawati. Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wakati tunatembea tunajinadi, tulisema tutahakikisha tunaboresha upande wa afya, na kama mnakumbuka kata yetu haikuwa na zahanati wala kituo cha afya, lakini tulilisemea kwa nguvu sana, tukasema tutafanya. Mheshimiwa mwenyekiti, nimekupeleka kwenye zahanati ambayo iko Inapauliwa sasa, na wewe umekuta mafundi wanapaua. Na mimi niseme kwa wananchi wenzangu, viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tunajitahidi kuhakikisha kabla ya uchaguzi wa 2020 ambao nafikiri utakuwa mwezi wa 10, ile zahanati iweze kufanya kazi. Piga makofi. Tumeanza kupaua, tulikuwa tumeletewa milioni 15. Mtendaji wangu anasema itaishia kwenye bati, ataezeka. Na mimi nimeanza mpango wa kutafuta fedha nyingine. Kuna mpango milioni 10 inakuja, pamoja na kamati yako ya ujenzi, mkae mkipanga, mkiipangia malengo, tunakwenda kufanya nini baada ya kupaua. Ikiisha hiyo milioni 10, kama hatujamaliza basi tutakuwa tunaelekezana nini cha kufanya.